Naam, mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Namungo FC umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Shukrani zikienda kwa John Raphael Bocco, Like Bteno na Bernard Morrison BM3 ambao walifunga magoli hayo na kuifanya Simba kushinda ngao ya jamii kwa miaka 4 mfululizo. SoccerData inakuletea uchambuzi wa kiufundi ambao utakuonyesha ni wapi Simba ya Sven Vandenbroeck waliwazidi ubora Namungo FC ya kocha Thierry Hitimana ambaye alitumia mfumo wa 3-4-3 ambao kwa wakati fulani ndio uliomfanya ruhusu mashambulizi ya mara kwa mara katika safu yake ya ulinzi, kwa sababu muda mwingi walibakiwa walinzi watatu pekee pindi Simba walipokuwa wakilielekea lango lao. Sven alianza na mfumo wa 4-2-3-1 ambao wachezaji watatu nyuma ya John Bocco walikuwa ni Clatous Chama akitokea kati, Hassan Dilunga kulia na Bernard Morrison kushoto. Mara kadhaa Simba walipokuwa wakishambulia, mabeki wa pembeni hususan Shomari Kapombe na wao walipandisha mashambulizi kupitia maeneo ya pembeni. Wakati Simba ikiwa inajenga shambulizi, Chama, Dilunga, Morrison na Bocco walionekana wakilielekea lango la Namungo muda wote, huku Shomari Kapombe akiongoza mashambulizi pia kutokea upande wa kulia ambako Dilunga alikuwa akifanyia mikimbio yake ambayo muda mwingine ilimpeleka kuingia zaidi ndani ya box la Namungo FC. Hii inaweza kuonekana mnamo dakika ya 4 ya mchezo ambapo alipiga pasi ya chini kutokea upande wa kulia na kumfikia John Raphael Bocco aliyeshindwa kuimalizia ipasavyo. Kutokana na uwanja kutokuwa rafiki, ni mara chache mpira ulitulia chini na pasi zikapigwa. Simba alijitahidi zaidi katika hili kuzidi Namungo ambao walionekana kutomudu kucheza mpira wa chini. Eneo la kati lilikuwa chungu kwa Namungo, uwezo wa Mkude kukaa na mpira na kuziba mianya ya pasi mara kadhaa uliwafanya wachezaji wa Namungo kutoelewana na kushindwa kucheza vizuri katika dimba la kati. Hapo kati pia Mzamiru Yassin alionekana akitibua mipango yote ya Homoud na Luka Kikoti. Kazi pekee iliyosalia ni upande wa mbele kutengeneza nafasi za kutengeneza mabao na kufunga. Mkude alitangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi, yani man of the match. Hii ni kweli kutokana alikuwa na mchezo mzuri, lakini pengine inahitaji utulivu kujua kuwa Morrison alikuwa kwenye ubora zaidi dhidi ya Namungo na ndiye aliamua ushindi wa ngao ya jamii. Akicheza kama wing forward na second striker kwa wakati mmoja, Morrison alifanya mikimbio mingi akitokea upande wa kushoto na kati. Moja ya mikimbio aliyoifanya ni ule wa dakika ya 6 ya mchezo ambao alikusanya wachezaji watatu huku akiingia ndani ya boksi la Namungo na kusababisha penalty ambayo ilifungwa na John Raphael Bocco. Mara kadhaa alionekana kuitingisha safu ya ulinzi ya Namungo akitokea pembeni kushoto, jambo ambalo lilionekana kuwa rahisi kutokana na Namungo kubaki na mabeki watatu nyuma pindi wanapokuwa wanatengeneza mashambulizi yao. Katika dakika 20 alitoa V-pass kwa Chama, lakini mlinda mlango Nurdin Balola akapangua shuti la Chama. Hii pia inadhihirisha ubora wake katika mechi hii kwa kufanya mashambulizi akitokea pembeni upande wa kushoto zaidi. Chama katika ubora wake ule ule aliendelea kuwa kiini cha Simba kwenye mashambulizi, ambapo kwa mara nyingine alikuwa ni kiunganishi kizuri Simba ilipokuwa ikitengeneza mashambulizi. Goli la pili lilifungwa na Morrison dakika ya 60 lilidhihirisha ubora wa Chama na Morrison dhidi ya Namungo FC baada ya pasi za kampa kampa tena kati ya Mzamiru Yassin na John Raphael Bocco, na baadaye Mzamiru kumwekea tena Chama ambaye alipenyeza pasi sambusa kwa Bernard Morrison BM3 na kuweka kambani goli la pili. Morrison alikuwa bora na ataendelea kuwa bora katika mechi zinazoendelea kwa sababu chini ya Sven anaonekana kumudu mfumo wowote atakaotumika, kwa sababu anaweza kucheza kama inside forward, wing forward na shadow striker au second striker. Itoshe tu kusema baada ya Morrison kutoka dakika 67 mpira ulikuwa umeshaisha tayari. Matokeo yalishapatikana. Aliyechukua nafasi yake Larry Bwalya alienda kucheza mpira safi tu katika mechi ambayo tayari ilikuwa imeamuliwa na Bernard Morrison. Vitu vya kujifunza katika mechi hii. Cha kwanza ni upande wa Namungo FC chini ya kocha Hitimana ambayo iliingia na mfumo wa 3-4-3. Katika soka, kocha yeyote akiamua kutumia mfumo huu ambao unakuwa na wing backs wawili, kiungo mkabaji mmoja na wakati mmoja, huku strikers wakati akisaidiwa na wachezaji wawili wanaotokea pembeni na kucheza kama inside forwards, ambao jukumu lao zaidi sio kupiga tu crosses kwa striker, lakini pia kuingia kwenye box la mpinzani na kutengeneza nafasi za mabao. Katika ulinzi, mfumo huu ulishindwa kumudu washambuliaji wa Simba kwa sababu badala ya wingbacks kurudi na kufanya idadi ya walinzi kuwa watano pale nyuma, mara nyingi namba ya walinzi ilikuwa ni mabeki watatu, na muda mwingine ilimlazimu Humud kurudi mara kwa mara kusaidia kuzuia. Pengine labda alikuwa ni maelekezo ya mwalimu, lakini sidhani kama kuna kocha anahitaji walinzi wawe watatu dhidi ya safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo ni moto wa kuotea mbali. Pia kwa upande wa watu watatu wa mbele ni Steven Sey na Sixmund Sabilo ndio alionekana kuwa na harakati za kusaka goli, ambapo Sabilo alicheza kama inside forward aliyetokea kushoto, huku Sey yeye akiwa kama main striker. Kiujumla kikosi cha Namungo bado ni kizuri na mwalimu wake ni mzuri pia. Anaonekana kuwa na uwezo mzuri katika mbinu, lakini wanahitaji zaidi kufanyia kazi mbinu zao ili kujihakikishia kufanya vizuri kwenye msimu wa mwaka 2020-2021 katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Na cha mwisho kujifunza katika mechi hii, Sven inabidi ajihakikishie kuwa ana beki sahihi wa kucheza pamoja na Joash Onyango. Ubora wake hauhitaji kusimuliwa sana kwa sababu kwa sasa ndiye ukuta mkuu uliopo pale nyuma. Tumeshuhudia akicheza na Ibrahim Ame katika mchezo dhidi ya Vitalo, na katika mechi hii amecheza na Kenneth Juma Wilson na kufanikiwa kutoruhusu bao. Amebaki Serge Wawa pekee ili rasmi sasa Sven ajue ni pea ipi atakuwa anaanza nayo kwenye safu ya ulinzi katika msimu wa mwaka 2020-21. Hii ni kutokana na ulazima wa timu kuwa na walinzi wawili ambao ndio wakuu na wengine wakiwa mbadala pindi watakapohitajika. Hadi kufikia hapa SoccerData hatuna cha ziada. Labda uniambie tu hapo chini, unafikiri ukiambiwa utaje mmoja kati ya Jonas Mkude au Bernard Morrison BM3, ni nani alistahili zaidi kuwa man of the match? Cha msingi, cha maana na cha msingi zaidi ni wewe kusubscribe kama sehemu ya kutuunga mkono. Na wewe uliyekwisha subscribe, shukrani za dhati zikufikie popote ulipo. Wengine tulosalia tunaweza tukasubscribe. Hadi siku nyingine, kwa heri.